Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama na tumeshajihakikishia kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu na benchi zima la ufundi ili waendelee kujipanga tena kwa ajili ya mechi ya kukamilisha Jumamosi na kuendelea kujiandaa kwa nusu finali.
Miaka kadhaa mmelikosa kombe hili, tutegemee msimu huu lolote?
Miaka miwili sio miaka kadhaa. Kabla ya miaka miwili mingine tulikuwa tukichukua kila mara.
Inaanzia mbili.
Kwa hiyo tumejipanga kamilifu. Safari hii tunalitaka ile kombe kwa nguvu zote, tutalipambania. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kulichukua.
Kila mechi Azam inaendelea ku gain momentum katika wachezaji wake ambao wamewasajili msimu huu. Unafikiri wakati sahihi ambao wameanza kuonyesha kile ambacho tulitegemea kwenye timu ya Azam na msimu kiujumla?
Nafikiri huku tumepata kuja huku, kwa hiyo kocha anazidi kuijenga timu. Kama unavyojua tuna kocha wa muda, kwa hiyo anapata muda kuitengeneza timu na kila siku tunazidi kuonekana tunaanza kuboreka. Kwa hiyo hii itatusaidia hata tukirudi kule kwenye ligi tutakuwa na mabadiliko kidogo.
Makocha ambao wanakuja Azam wamekuwa na mafanikio, kwa kila kocha anakuwa na mafanikio yake, kuwapeni makombe, lakini pia kuhakikisha timu inakuwa katika status kubwa ambayo imeizoea kwa mashabiki, lakini pia viongozi. Kocha huyu mnamtathmini vipi kwa michezo ambayo amecheza mpaka sasa?
Asi kama uongozi na bodi kiujumla tumeamua kwanza kutulia na kocha huyu mpaka tumalize haya mashindano ya Mapinduzi Cup, alafu tutafanya tathmini ikiwa kocha ataendelea au tutaamua kutafuta kocha mwingine, lakini mpaka sasa hivi kocha anaenda vizuri.
Kuna maeneo kwenye benchi la ufundi wachezaji ambao mmeletewa kama viongozi kwamba watabidi wasajiliwe kwa msimu huu au tunaendelea na wao?
Sisi hatuna nafasi kubwa ya kusajili, lakini kama mnavyojua tumeshasajili. Tumesajili wachezaji watatu. Tumemsajili Ajibu, tumemsajili ya Zaid na Chiruna, nafikiri juzi mliwaona. Kwa hiyo tayari tumeshaingiza maingizo matatu ambayo nafasi yetu ilikuwepo, kwa sababu tulikuwa na nafasi mbili na moja ametoka Sure Boy, kwa hiyo tumekava zile nafasi tatu.
Shukrani sana.
Asante sana.